Leo nataka tuzungumzie maana ya herufi K. Herufi K ina maana nyingi sana, lakini leo nataka tuzungumzie maana nne tu ambazo ni msingi na ni muhimu sana juu ya maisha yetu. Wewe kama ni mtafutaji kama mimi, nisikilize kwa makini sana, nataka nikupe kodi. Maana ya kwanza herufi K ni kutafuta pesa. Inatakiwa ujue kutafuta pesa. We kijana ambaye una ndoto, una malengo, una matamanio juu ya maisha yako, inatakiwa ujue kutafuta pesa. Maana ya kwanza hiyo, inatakiwa ujue kutafuta pesa. Maana ya pili ni kutunza pesa. Inatakiwa ujue kutafuta pesa na ujue kutunza pesa. Unaweza ukatafuta pesa na unaweza ukajua sana kutafuta pesa, lakini usijue kutunza pesa bro. Kwa hiyo inatakiwa ujue, kama unajua kutafuta pesa, basi ujue kutunza pesa. Kama hujui kutunza pesa, basi ndoto zako huwezi ukazifikia na ukazitimiza hata siku moja. Anatakiwa ujue kutunza pesa. Jifunze kuanzia leo. Maana ya tatu, inatakiwa ujue matumizi ya pesa yako. Yaani maana ya tatu, inatakiwa ujue matumizi ya pesa yako. Namaanisha kutumia pesa. Inatakiwa ujue matumizi ya pesa yako. Unapoitoa pesa yako kwenda sehemu fulani kufanya kazi au kufanya kitu chochote, inatakiwa ujue kile kitu kina manufaa gani kwako, kina faida gani kwako, sio kutoa pesa ovyo ovyo. Ndio maana ya matumizi ya pesa. Pesa yako inapotoka, ujue inaenda kufanya nini na hicho kitu kina faida gani kwako. Namba 4, uiheshimu sana pesa. Kuiheshimu pesa. Maana nne hiyo, takiwa uzingatie kodi ya nne hiyo bro. Uzingatie sana kuiheshimu pesa. Wala ambao wanadharau kwamba hichi ni kiasi kidogo sana cha pesa, siwezi kukitunza. Wewe kiheshimu, kizingatie, usidharau pesa hata kama ni kiasi kidogo. Kitunze, kihifadhi. Siku moja kitakuwa kikubwa na kitakufanya utimize ndoto na malengo yako juu ya maisha yako. Simple tu bro. Ukizingatia ni rahisi sana kutoboa. Simple, simple, very clear. Nifate.